Wachokonozi.
Zunguka sehemu yoyote nchi hii, iwe ni ofisi, iwe ni shule, iwe ni mji, iwe ni Ikulu. Ukikuta choo kichafu, hauna watu wenye akili timamu.
Ehe. Choo kina uhusiano gani na akili timamu?
Choo ndio sehemu pekee unayoweza kuonesha utu wako una kiwango gani. Kama unaweza kwenda chooni ukakojoa pembeni na ukaacha hivyo, haiwezekani tukakupa mradi usituibie.
Eh? Eh. Haiwezekani.
Haiwezekani tukakupa ofisi ukatupa matokeo timamu.
Kuona maanisha
That's why Japani wakaanza kufundisha watu wao perfectionism au sheria ya hakika. Sisi tunaishi na generation ya watu ambao hawana hakika. Sasa ukitaka kujua hatuna nchi, angalia shule zote za msingi, vyoo ni vichafu.
Aha.
Angalia vyuo vikuu, mimi nimezunguka vyuo vikuu vyote nchi hii, vyote vina vyoo vibovu na vyoo vichafu, na wanaoharibu ni wasomi wa vyuo vikuu.
Tena ni wasomi.
Zunguka maofisini huko unakoita viongozi, wote hawawezi kujisaidia kwa hakika.
Ehe. Ha?
Kama mtu hawezi kutunza haja yake, hawezi kutunza nchi, hawezi kutunza ofisi.
Lazima
Kama mtu hawezi kuthamini choo, hawezi kuthamini Ikulu. Take it from me.
kwa lazima awe mwizi.
Nakwambia hivi, take it from me. Kama mtu hawezi kutunza kinyesi chake, mkojo wake na sehemu anayotoa vitu hivyo, hawezi kutunza nchi.
Yaani hayuko punctual kwenye kitengo hicho.
Nakwambia hivi, kama huna hakika na haja zako za mwili, si umeambiwa kimwingiacho mtu sio najisi ila kinachomtoka.
Kinachomtoka.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kwenye vitabu vyao.
Kwa hiyo kama huwezi kutunza choo,
Ehe.
yani choo kikawa kisafi kuliko chumba cha kulala, huna nchi.
Eh.
Ndio maana nimewahi kupropose kwamba
Twende kwenye level, twende kwenye level ya familia.
kuanzia familia nyumbani,
Ukitaka kujua familia iko na standard ipi, uingie chooni.
nenda chooni. Kama choo sio kisafi, hakina mpangilio mzuri, huna familia.
Hamna familia hapo.
Hamna familia.
Kwa unagundua kabisa pale hakuna familia.
Kwa hiyo choo lazima kiwe na mpangilio mzuri, kiwe kisafi all the time.
Kwa unamaanisha choo kikiwa kisafi, automatically ndani patakuwa pasafi.
Kuanza katika pande za mali, katika uelewa wa malimwengu, kadri unavyosafisha choo ndivyo unavyosafisha njia zako.
Za maisha.
That's how it is. Yes. Kadri hiyo, take it from, nadhani nitakupa, I will show you one of the clip. Yes. Ambao ni ya kwangu personal. Watu wanaweza kusema unaongea tu tuoneshe, na nitawaonesha. Nitakupa uaoneshe.
Utanipatie afu niunganishe pale.
Yeah, nitakupa uoneshe. Kama huwezi kulinda choo, huwezi kulinda familia. Kama huwezi kutunza choo, yani huwezi kuosha choo kama unavyoosha kikombe cha chai kwa love, kwa utulivu. Na kuambia chochote ukipewa nchi hii lazima uibe. Hata ukipewa michango ya kuchangia marehemu utaiba. Usipoiba kwa vitendo utaiba kwa akili. Utasema hizi hela bora ningechukua hizi.
Lakini kuna mambo ya mazingira. Kuna watu wako vijijini kule hawana vyoo kama hivi. Sasa hao unawatafsiri vipi?
Ni stupid people. Maana ukila lazima ujue unaenda kunya, ukinywa lazima unaenda kukojoa, unaenda wapi?
Kwa choo hakijalishi uko wapi. Ah.
Kwa hiyo kabla hujajenga nyumba na shauri ujenge choo. Bas. Anyway, ni uelewa wangu mimi wa malimwengu. Sio lazima kila mtu afuate, lakini ukitaka kuamini fanya research, you will see. Yes. Popote ofisi yoyote ukiingia choo ni kichafu kinanuka, eti wanamtegemea mfanya usafi ndiye aje afanye, una watu hapo. Maana mfanya usafi sio anayekunya, sio anayekojoa. Na ndio maana mimi ukiniambia eti kwenye taasisi labda ni ya serikali au wherever, eti watu mnachoa alafu mnaajiri mtu wa kufanya usafi, ni kosa kubwa kilimwengu.
Wanakunya wao. Ah.
Anyway, watu wa usalama watakuwa wanaelewa. Hata kiintelijensia. Rais wa Marekani hawezi kuja hapa akanya hapa akakojoa hapa.
Ah?
Yes.
Kwa nini?
Si kwa sababu walimwengu wanaelewa. Kama anasema uongo wabishi hapa.
Ah? Ni mambo ya kichawi au kiintelijensia?
Na hayo ni mambo ya kilimwengu.
Okay.
Hawezi kuja hapa akakojoa hapa akanya hapa akatema hapa, never.
Ah?
Wanajua. Wewe si umeenda jeshi unaelewa.
Aise?
Ni kosa.
Ah.
Kilimwengu ni kosa. Wale watu wanakunyakunya njiani kilimwengu ni kosa. Maana walimwengu wanaweza wakachukua.
Na kukojoa kojoa njiani.
Ni kosa.
Ah?
Mimi wakati nakuwa pale kwetu Upareni, hata kula mua njiani ni kitu ulikuwa uruhusiwi. Yaani babu anakuambia kabisa, usile mua, usikojoe njiani, wala usije ukathubutu kunya njiani. Rudi unye nyumbani, rudi ukojoe nyumbani. From the beginning kabisa.
Aise?
Na kipindi hicho tunatumia hivi vyoo vya kuchimba. Pale chooni pembeni kuna mtungi umewekwa wa maji na ndoo ya majivu. Kwa hiyo ukimaliza kujisaidia kule chooni unatakiwa umwage majivu tena ufagie kiwe kisafi. Anyway, Mimi ni kanuni ambayo niliikuta kwa babu yangu.
Huko vijijini.
Kijijini niliikuta. Ukimaliza kujisaidia kule chooni, sio kama umejisaidia juu, lakini unatakiwa umwage majivu, ufagie. Nilikuwa sielewi, baadaye ndio nikaelewa, kumbe nikitoka chooni natakiwa niondoke na energy yangu. Nisimwachie mtu mwingine. Okay, sawa. Kwa hiyo ina maana unapomaliza chooni kujisaidia, kilimwengu unatakiwa udeki wewe, sio aje mfanye usafi.
Ili kumaintain energy yako.
Ili kumaintain energy yako, kwa sababu unapoenda kujisaidia senta zako zote, wale watu wanajifunza mambo ya spirituality wanajua root chakra yako ina maana una generate your energy.
Yaani uondoke nayo.
Sasa umemaliza kugenerate your energy, unaachia mtu mwingine aje contaminate. You are stupid. Mtu anazana anaenda pale kimwili alafu anaondoka. No. Walimwengu ukitoka chooni lazima udeki. Mimi hamna choo nimeingia sijadeki. Lazima nimwage maji, nifagie, nideki. That's my philosophy. Yeah. Kwa sababu naelewa kwamba natakiwa siingii tu mwili, naingia paka na energy yangu. Kwa hiyo inapoondoka natakiwa ile energy niondoke nayo.
Uondoke nayo.
That's how it is.
Wachokonozi.